Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naendelea katika kuzungumza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyozungumza kabla, ni rehma kubwa kwa ulimwengu mzima, kwa binadamu wote mpaka kiyama saa. Kuja kwake ni neema kubwa kupata hidayah kwa watu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe ila uwe rehma kwa ulimwengu wote. Na toka alipopewa kazi kwa kushukiwa na Jibril mara mwanzo kwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, surati al-Alaq aya 6 za mwanzo ziliposhuka, ukapita muda akamjia tena Jibril kwa kumwambia nainuke sasa anze kazi, kwa ayati ya surati al-Mudaththir. Hizi katika sura za mwanzo zilizoteremka, ya ayuha al-mudaththir qum fa'andhir, ewe uliyojifunika inuka, ewe uliyejigubika inuka, simama uonye. Hapo ndo alipogundua kwamba sasa hakuna kulala tena, sasa kazi inaanza. Na kazi hii baina iqra bismi rabbika alladhi khalaq na ya ayuha almudaththir imepita miaka 23 ya da'wa, miaka 23 ya kuteremka maamrisho ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, uongofu wa Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imeshuka miaka 23 na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalingania watu. Katika Qur'ani hii utakuta sifa za Mtume nyingi sana, namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyomsifu mtume wake, khairu khalqillah fil kaun, ni bora viumbe vyote. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kupewa kazi, ana sign contract na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Haya, work is commenced, inaanza sasa, wanaanza kazi, mission has begun, kazi imeanza. Ikawa anaanza kulingania watu. Wakati analingania watu miaka 13 ya Makka na miaka 10 ya Madina, amepambana na kila aina ya mazonge, kila aina ya tabu, shida. Amepambana na kila aina ya uadui kutokana na watu wake mwenyewe walikuwa wakimuita Sadiq al-Amin, sasa wamemgeukia. Lakini ameendelea. Wametafuta kila mbinu za kutaka awache kazi hii, awache kutukana miungu yao, masanamu yao, awache kulingania watu kwa dini hii mpya. Lakini kasema la, amri ya Mwenyezi Mungu lazima iendelee. Wakamrairai ami yake Abu Talib, mwambie mwanao awache anachokitaka tampa, atakuoa mtoto mzuri kabisa, amchague anayemtaka tutamwozesha, akitaka ufalme tutampa ufalme, akitaka mali tutamfanya awe tajiri kuliko watu wote, basi awache haya anayolingania. Na alipokuja Abu Talib, na yuko katika ulinzi wa yeye ami yake Abu Talib, wakati huo babu yake Abdul Muttalib ameshafariki na yeye akiwa na umri wa miaka 8, lakini yuko katika utu uzima baada ya kupewa wahi na miaka 40 na imeshapita. Kwa hivyo alipoambia, wallahi, wakiweka jua mkono wa kulia, wakiniwekea jua mkono wa kulia na mwezi mkono wa kushoto, wanaweza kufanya hivyo? Basi kama wakiwa wanaweza kufanya hivyo, kwa mimi niache jambo hili, siwachi mpaka ili jambo lisimame au nife inshallah, lakini sitoacha. Hapo akajua kama huyu bwana amepania, akaambia fanya unavyotaka na mimi nitajitahidi kukulinda kama niwezavyo. Abu Talib aseme nini? Na hii amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wewe fanya tu, fanya uliotumwa kama alivyokuambia Mola wako, wallahu yasimuka minan nas, na Mwenyezi Mungu anakulinda na watu. Katika Qurani tumeanza kutaja taja baadhi ya aya za kuonesha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaendelea kutaja na kutaja tena hata tumjue huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ana utukufu gani? Kama ni binadamu, lakini binadamu mtume, sio binadamu binadamu. Kama tulivyosema, wamesema Muhammadun bashar walaysa kalbashar bal huwa yaqutatun wannasu kalhajar. Yeye binadamu lakini si kama binadamu. Lugha hii bashar walaysa kalbashar, tumika sana, Waarabu wanatumia. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Usifikiri ulivyorusha umerusha, lakini Allah ndo wewe umerusha tu, lakini Allah ndo anopeleka mpaka pale papige mshale umpige mtu afe. Subhanallah. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam amepewa maamrisho mengi, amedekezwa sana, amerudiwa kuelekezwa njia gani, kwa sababu anapokuwa anaamua jambo Mwenyezi Mungu anaambia la, fanya hivi, sio kwamba hakakosea la, lakini kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu walipowaruhusu wanafiki wasende, wanasema kila mmoja anatoa excuse yake, anatoa sababu ya uongo, hataki kwenda vitani, vita viko mbali, siku za joto, wakati wa kungojea mitende inaanza kuivia katika miti, anataka kukaa kila mmoja katika wanafiki, ya Rasulullah, mie hivi, mie hivi, kaa, mie hivi, kaa. Allah anamjibu nini? Kwa nini mwapa ruhusa? Wacha waende wakapate tabu. Sio Waislamu na kumbe wanaficha kufuru yao ndani ya nafsi zao. Hawa wanafiki wanadhihirisha Waislamu lakini kufuru imejaa nyoyoni mwao. Kwa hivyo anaambia afa Allahu anka, afa Allahu anka lima adhinta lahum, kwa nini umewapa idhini ya kukaa? Wache waende nao, sio wajiita Waislamu, wache wakapate tabu nao, waingie katika kikosi. Afa Allahu anka, Allah anamtangulizia kwamba Mwenyezi Mungu amekuafu, amekusamehe, Mola wako amekusamehe, kwa nini mwaruhusu? Hebu tazama uslubu ya Qur'ani, uslubu ya Mola anamwambia kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaambia moja kwa moja lima adhinta lahum, lawama sio, lakini sio lawama. Kwa nini? Kwa sababu anayo choice yeye, lakini Mwenyezi Mungu anamuonesha jambo kwamba hili ingelikuwa bora, lakini anamtanguliza usije ukaweka moyoni, afa Allahu anka, afa Allahu anka lima adhinta lahum, kwa nini mwapa hili? Wachie waende nao. Wakati mwingi anasema jambo na Mwenyezi Mungu anamwelekeza, kama alivyokuja kipofu akampuuza, akashughulika na vigogo vya Makureshi, ili wakiingia wale katika dini wengi watafuata, lakini hajamshughulikia kipofu. Na hali kipofu aliyesilimu Ibn Ummi Maktum alikuwa anaambia Muhammad, alimna mimma allamaka Allah, tufundishe alokufundisha Allah. Na Mtume sasa akasema sio wakati wake sasa, wewe wakati wote unaweza kufahamisha hawa nimekaa nao sasa hivi na mkutano na hawa, maana yake mkutano muhimu tu katika conference sasa hivi, wakiingia katika dini hawa tutapata wengi nyuma, na wala akimfanyia stizai mara basi tuabudu Mungu wako mwaka na wewe abudu Mungu wetu mwaka, sijui tukitaka kusali hawa watumwa wakae pembeni, sijui tukifanya maana mambo chungu zima anaweka vikwazo ili nini, hata kuamini, hata kuamini. Ndio ikashuka abasa watawala, kakunja uso akageuza uso Rasul sallallahu alaihi wasallam, anjaahu alama, alipokuja yule kipofu, wama yudrika, unajuaje ya Muhammad, la'allahu yazakka, huenda katakasika huyo, au yadhakkaru, au akikumbushwa na hayo yaliyoteremka katika aya za Qur'ani, fatanfa'ahu dhikra, ikawa onyo hili ikamfaa. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ana sifa nyingi na tabu nyingi amepata, na subra aliyokuwa nayo, na subra ile kwa imani yake ilikuwa kubwa, ameweza kuendelea na wahi na kazi aliyopewa, na imefika hadi kwamba anakata tamaa dakika ya mwisho, manake Makureishi wamezidi uadui wao, na ami yake alikuwa akimlinda, akafariki miaka 10 baada ya kushuka kwa wahi, mwaka 10 lilbi'tha, yani toka kushuka kwa wahi ulipofika mwaka 10 alikufa ami yake, na wakati huo huo akafa na mkewe Bibi Khadija, ndio kaitwa mwaka 10 mwaka wa huzuni, amul huzn, kwa wawili walikuwa na athari kubwa katika nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule akimpoza moyo nyumbani, akija nyumbani akimburudisha kidogo, akimpa maneno ya nguvu, akimsaidia katika kazi yake hii, na huyu alikuwa akimlinda dhidi ya Makureishi. Wawili wamekufa, ndio ikabidi tena aondoke aende zake wapi? Aende Taif kutafuta nini wengine, labda huenda Taif wakaslimu, maana watu wa Makka hawataki. Alikwenda huko akakuta alomkuta, akapigwa mpaka mawe na taabu kubwa kaipata. Hata anarudi akakaa Anasikitika na huku anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba haya yote yananifika, wa karibu ndo hali kama unayoona, wa mbali ndo kama hali unayoona. Ikiwa mimi nimefanya kosa lolote, kwa labda sijatekeleza kama unavyotaka wewe, lakini ikiwa mimi nakwenda katika line sawa sawa kama unavyotaka wewe, kwa hivyo litakalofika wala sijali. Anamwomba Mola wake. Hapo akashuka Jibril akaambia, lete amri yako, nataka nini ya Muhammad? Nataka tuwabane kwa majabali mawili, tuwasage sage hawa wanaokufanyia hivi. Akaambia, la, mimi nataka Mwenyezi Mungu namwomba ajalie kutokana na migongo yao hawa watoke watu watakaoitetea na kuihami hii dini. Rasul sallallahu alaihi wasallam imefika hadi kwamba ana at the point of despair, wanasema katika wakati ambao tena ndo anakata tamaa kwamba kishashindwa, kishashindwa, lakini wakati huo ndipo inapokuja takrima min Allah. Mwenyezi Mungu anamkirimu na kumtia nguvu na kazi yaanze upya tena. Ndio ilipokuja safari ya Mi'raj, safari ya Isra na Mi'raj alipelekwa usiku ule. Unaweza kufikiri alikuwa katika hali gani baada ya kufiwa na watu wake wapenzi wawili na kupigwa Taif alipokwenda kutaka kulingania watu na kurudi hana mtu wa kumhami, ami yake ndio kishakufa, akaingia katika ulinzi wa mshirikina Adi ibn Mu'tim nafikiri, ikawa iko katika hali ile. Mwenyezi Mungu akamkirimu kwa safari ya kwenda Mi'raj na kufaridhishiwa sala na safari hii ilikuwa ni imekuja tena ari mpya, nguvu mpya, kila kitu kipya, upya umeanza tena, alifu kwa ujiti. Kwa hivyo kwanza kumkirimu, ya pili kumpa nguvu, ya tatu kumfaridhishia sala, ya nne, ya tano, ya sita, mambo chungu zima katika safari ya Isra Miraj ambayo imetajwa katika sura Isra aya ya mwanzo Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Hii safari ya Isra ya Isra kutoka Makka mpaka nini Almasjid alaqsa, alafu baadaye kupaishwa juu katika sura An-Najmi idha hawa. Naam, atakenda mpaka karibu na Sidratul Muntaha, hapo tena baadaye indaha jannatul ma'wa, kaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Idh yakhsha sidrata ma yakhsha, kuna zigo unafunika vitu vilivyofunika, lakini Mwenyezi Mungu anasema ma zagha albasar wa ma tagha, jicho lake la halijapotea wala halijavuka mipaka, bali ameona yale aliyokusudia aone. Akasema Mwenyezi Mungu kumwambia kuhusu mtume wake sallallahu alaihi wasallam, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, hakika ameona katika ayat, ishara za Mwenyezi Mungu chungu zima kubwa kubwa. Kwani anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lao mngelikuwa mnajua yale ninayojua mimi, mngelicheka kidogo mkalia sana kwa mambo aliyoona, kwa mambo aliyoona na mambo aliyomfika, mambo aliyoona na kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, azamatullah. Laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Hata baadhi ya mashekhe wanasema hata ile maana laqad raa, na kwa hakika ameona, min ayatihi, miongoni mwa ishara kubwa kubwa za Allah ameliona al-kubra, lilikuwa kubwa kabisa, wa hiya ru'yatullah. Baadhi ya rai, na wengi wanasema kinyume haya, amemwona mpaka Allah katika safari yake ya Mi'raj. Allahu a'lam. Hii riwaya na hata Sheikh Sha'rawi ameikoti kusema hivi, lakini wengi wanafasiri kwamba hakika laqad raa, kwa hakika ameona, min, miongoni mwa ayati rabbihi, ishara za Mola wake, al-kubra, zilizokuwa kubwa chungu zima, malakuti samawati wal ard, ameona mambo makubwa makubwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati unashuka wahi na huku Makureshi wanamkera, wakaambia wewe al-abtar, umekatika, yani huna kizazi, huna chochote, watoto wako wa kike tu wanakuja, watu wa kiume wanakufa. Lakini Mwenyezi Mungu anambia inna atainaka al-kauthar, tumekupa kauthar.
Ikiwa Kauthar maana yake ukubwa wingi wa vitu, ikiwa Kauthar hodhi ya peponi, atakuwa anaonyesha watu maji ndani yake Kauthar. Ayat na tafasiri mbalimbali. Inna a'tainaka kauthar fasalli lirabbika wanhar, sali kwa Mola wako na uchinje. Inna shani'aka, huyo adui yako huyo, huwa al-abtar maqtu', wewe msh maqtu', wewe utatajwa mpaka siku ya Kiyama, utatajwa moja kwa moja, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Ukimtaja inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, Allahumma salli au waliokuwa wakimfanyia adui wanatajwa mpaka sasa hivi, labda wakitajwa laanatullah alayhim, alaihim laanatullah, asio kwa hum al-abtar. Na ilipokuwa imefika hadi kwamba wahi haujashuka, watu wanaambia tazama, Mola wako kakupiga pande, Mola wako kakupuuza, Mola wako sijui nini. Lakini baada ya muda akashuka Jibril akamshushia sura hizi mbili, wadhuha wallayli idha saja. Wadhuha, na hapa kwa mchana, wallayli idha saja, na kwa usiku unapoenea na kutanda. Ma wadda'aka rabbuka, tena anamwambia haya kwa viapo viwili, wadhuha wallayli idha saja. Ma wadda'aka, ma wadda'aka rabbuka, la hajakuacha Mola wako, wama qala, wala hakukukasirikia. Hawa laqad qalaka rabbuka, Mola wako amekupuuza, Mola wako amekuacha, amekukasirikia, unaona hashuki wahi sasa. Ma wadda'aka rabbuka ma qala. Allahu akbar. Kwa kiapo anaambiwa ya Muhammad, Mola wako hajakuacha, Mola wako hajakukasirikia. Wadhuha, naapa kwa mchana na naapa kwa usiku unapotanda, wallayli idha saja, ma wadda'aka rabbuka wama qala. Alafu wacha si hivyo tu, akaendelea kumwambia wala al-akhiratu khairu wala al-akhiratu khairu laka min al-ula wala al-akhirah wala al-akhiratu khairu laka min al-ula wala bila shaka, na bila shaka yale yanayokuja al-akhira, yanayokuja baadaye yatakuwa bora zaidi min al-ula, kuliko yale yaliyokuja mwanzo. Yani mwanzo ulipoanza wewe ulikuwa peke yako, Nabii Khadija na Ali ibn Abi Talib na Abubakar Siddiq na wale walikuwa karibu karibu kina Zubair ibn Awam na Talha na Abu Ubaida ibn Jarrah na Uthman ibn Affan, na walikuwa kidogo Abdurrahman ibn Auf, wale ashara mubashirina bil janna na wengineo na wengineo, wakaanza kuingia na kila ukipita muda na watu wanazidi, na alipofika Madina ndo kabisa Uislamu ukawa na nguvu. Baada ya miaka 6 au 8 watu 10,000 wameingia katika jeshi la kwenda kuiteka Maka mwaka wa 8 Hijri. Na baada ya hapo ndo kabisa na Uislamu ufika kwa bilioni sasa, milioni 1.6 bilion, au sivyo? Kwa hivyo ukitizama kila inapokuja siku na kila mmoja katika hawa watu na waliokufa kabla na watakaokuja kufa baadaye na wanaokuja wakamsalia Mtume na wanaokuja wakafanya ibada na waliopata hidaya, wote hawa na yeye akaunti yake inaingia. Ndio kwa maana ukaambiwa nini nini, asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, huenda Mola wako akakufufua akakupa katika kile cheo cha peponi cha makamu mahmud. Na sisi kila siku tunamwombea Waislamu wote kila siku mara tano katika sala tano, kila miaka inaenda miaka rudi, kila nchi anaambiwa ba'thu maqama mahmud alladhi wa'adta, dua zote hizo, na akaambiwa usimame sala wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, ikiwa utasali usiku ya nafila, asa yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana thawabu nyingi sana, na kwa hivyo kila siku zikipita hivi leo bora kuliko jana, kwa sababu zilizozidi za watu waliomsalia Mtume, kwa watu waliopata hidayah, walioingia katika dini kila siku, kila ukikaa ukiimagine, ukikaa ukifikiri vipi al-akhira khairun min al-ula. Na wengine wakasema sio hapa tu, al-akhira huko peponi, akhira itakuwa bora kuliko al-ula duniani, na yote yanaingia katika maana ya hapa na ya peponi na kauthara tutakayopewa na makamu mahmud na ruksa kwa shafii ya watu kuombea maombezi na mengi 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 mengineyo. Wala al-akhiratu khairu laka min al-ula. Halafu akasema hapa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Na Mola wako mlezi atakupa, atakupa, atakupa mpaka uridhike. Atakupa nini? Mali? Atakupa nini? Chakula? Atakupa nini? Starehe za dunia? La wallahi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafuti starehe za dunia, eh? Alipokuja Umar Khattab akamkuta amelala katika nini? Katika majani majani, sijui mkeka mbovu umefanya alama mwili mzima mpaka machozi yamemtoka Umar Khattab. Ya Rasulullah, mtume wa Mungu, khairu khalqillah, Kaisar wa Kisra, wafalme wa Rumi na Faris wanastarehe katika vitanda vya vono, vitanda vizuri vizuri na magodoro mazuri mazuri na vitambaa vya hariri, na wewe unalala kwenye mtume wa Mwenyezi Mungu mbora kuliko wote hawa. Akaambia Umar, una shaka na pepo wewe? Haulai ujilat, ulaika ujilat hasanatuhum fi dunya, hawa wametanguliziwa kabisa wema wao duniani, wote starehe, sisi tunataka huko. Haya ndio maneno, au sio? Kwa hivyo walasawfa yutika rabbuka fatarda, atakupa himaya, atakupa moyo, atakufunulia. Alam nashrah laka sadrak, walasawfa yutika rabbuka, na anaendelea kumwambia alam yajidka yatima faawa wajadaka dhallan fahada wajadaka ailan faaghna, wacha faama alyatima wa amma binicmati rabbika, halafu alam nashrah laka sadrak. Endelea, usisite hapa, usema bismillah, endelea. Alam nashrah laka sadrak, hatuja kunini, hatuja kukunjulia kifua chako. Wa wadhana anka wizr, alwizr mzigo, Sisi tunasema wizr katika tafsiri nyingi, wizr ni madhambi yako mtatabeba mwenyewe, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yote atakayembebea madhambi ya mwenzio, ila kila mmoja atabeba madhambi zake. Na wizr pia ndo mzigo, kama mzigo wa kuni, mzigo unakaa unataka kukuvunja mgongo wako, tutakutua mzigo. Haya na vipi? Haya, acha nipumzishe mgongo, nijinyoshe kidogo. Haya, umetoka nao kilomita nzima amebeba, au sio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mzigo wa kuni, mzigo kazi aliyokuwa nayo kubwa, na Wakureishi wanamtesa, hawataki kuamini, na wanaona tabu kwamba watu wake watakwenda motoni. Ile peke yake kufikiria, raufu rahim, kwa bilmuminina raufu rahim. Kwa hivyo aza wadhana anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, tukakutua mzigo wako ambao ulikuwa kunavunja mgongo wako. Warafa'na laka dhikrak, utaji wako tumeuinua juu. Hebu niambie leo mara ngapi unatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan, mara ngapi? Mara nyingi. Wewe mara tano msikiti huu tu, na mara tano msikiti ule, na mara tano misikiti yote ya Unguja mara ngapi? Na misikiti ya Pemba na Dar es Salaam na Kenya na Uganda na Europe na Amerika na wapi na Asia na kote ulimwengu mzima, na kila siku na times zinakhtilafiana full time. Hapa saa 8, kule saa 7, kule saa 6, kule saa 11, kule leo sasa hivi hapa saa ngapi? Sasa hivi si saa 10, 10:30. Sasa Marekani ndio kwanza saa 2:30 sasa hivi. Saa 2:30 asubuhi watu wanakimbilia makazini sasa hivi. Na ukienda huku Australia sijui na wapi saa hizi saa 6 za usiku au saa 4 za usiku sijui. Na time watakuwa wameshasali maghrib, wameshasali isha, kule ndo kwanza wamesali alfajiri. Na huko subhanallah, na kila pahala na kila dakika baina nchi na nchi, eneo na eneo, dakika zao 5 tofauti, dakika 10 tofauti, robo saa tofauti, saa moja tofauti, masaa mawili, time zote anatajwa rafa'na laka dhikra. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake nyingi sana alizotajwa, tukitazama hizi sura mbili Wadhuha na Alam Nashrah, utaona namna gani anaopata ile nini, analiwazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anamtia nguvu, moral support anampa, katika maneno kama haya anampa nguvu. Na hii kauli sifikiri kwamba alam nashrah laka sadrak, inshiraha sadr, kufunuliwa kifua, si kwamba lazima ndio upasuliwe, si utolewe nini alafu karejeshwa tena bila kutia, hajaonekana nyuzi nyuzi za kushonwa wala operation. Inshiraha sadr ile kutolewa mzigo ndani ya moyo wako ukaisiraha. Haja wakati fulani mtu ana shida yake na fulani usiku kucha hajalala, kesho nitafanya nini mimi, halafu ghafla inakuja kama bwana jambo limeshakuwa basi tena, kumbe limekuwa ni hii bwana, alhamdulillah. Kwa hivyo tena maaskari hakutafuti na kuchukua. Unahisi vipi pale?
Kucha usingizi alhumum alham walgham. Unajua mimi kesho naweza kulala jela, sijui miaka mingapi tatiwa kwa jambo ambalo sijalifanya, au sivyo? Halafu unakuja na basi bwana, ishajulikana ukweli. Ile furaha vipi? Jambo dogo kama hilo, kefu yani mambo aliyokumbana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaposoma lam nashrah laka sadrak, ina maana kubwa sana, inshirah sadr ina maana kubwa sana. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah kwamba katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka ya mwanzo hajawa peke yake, Allah kana maahu, alikuwa daima pamoja naye, anamtia nguvu, anampa nguvu na imani ya zaidi ya kuweza kuendesha hii kazi. Na ingelikuwa Mwenyezi Mungu anataka hapo hapo, ingelikuwa kwa muda wa siku mbili tatu, wiki, mwezi, kila kitu watu wote wameamini na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha kwamba binadamu chochote ukikitaka lazima ukihangaikie. Huyu mtume bora kuliko watu wote ameteseka miaka mingapi? Miaka 23 analingania watu. Huyu mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vita vingapi? Tokea kuhamia Madina ikatoka amri sasa hivi piganeni. Maka amekatazwa kupigana. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, idhini imetoka katika surati al-Hajj. Wamepewa idhini kwa wale wanaopigwa na kuonewa bure kwamba nini, na wao wapigane kwa sababu wamedhulumiwa sana. Vikaja vita vya Badr, vikaja vya Uhud, vikaja vya Ahzab na vita vidogo vidogo chungu zima, na vikosi vidogo vidogo kapeleka katika makabila mbalimbali. Inasemekana vita 55 ghazwa. Vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vinaitwa ghazawat, ghazwa, na vita vinginevyo vinaitwa maaraka, maarik. Baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli ghazwa, ghazwat Badr, ghazwat Uhud, ghazwat Ahzab, ghazwat Mu'ta. Haya majina ya ghazwa kwa sababu ishtaraka fiha Rasul sallallahu alaihi wasallam, ameshiriki mwenyewe. Hata ikiwa hajenda basi katoa amri, kamweka kiongozi aende badala yake, lakini kavipanga mwenyewe vita hivi, anakuwa yeye pia inaitwa ghazwa, ghazawati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kazi ilikuwa kubwa Madina. Madina yale aliyopambana nayo kinyume kabisa na yale aliyopambana nayo Maka. Maka katika kutia imani katika nyoyo za watu, na imagine wanafikiri wangapi wamesilimu kwa mamia, sio hata kama 200 wamezidi, miaka 13. Na kufika Madina tu, ile kuingia tu, hakuna nyumba katika Madina nzima ila kuna mmoja Muislamu, ya mtoto au baba au mama. Ha, subhanallah. Na baadaye ikaendelea kuenea Uislamu, na problem kubwa aliyopata Madina vita. Vita Makka, Makuresha hawajamwacha mpaka kahajiri, wakataka kumfuatia kumua, wakaenda kumzunguka katika nyumba. Mwenyezi Mungu akamtoa pamoja na Abubakar Siddiq, akahama hijra Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaja Madina, hawajamwacha. Jeshi kubwa limetengenezwa katika vita ya Badr, Waislamu 314, wao karibu 950 mpaka 1000. Vita vya mwaka pili wa hijra baada ya kuhajiri, mwaka wa tatu wa hijra vita vya Uhud, Waislamu walikuwa kama 3000. Makureshi wamekuja na Ghatafan na makabila gani na Mayahudi ndani ya Madina 10,000. Mwenyezi Mungu akawashinda wote, wahazama al-ahzaba wahda, akaleta upepo mkali ukavuma ukavunja vunja kila kitu, wakarudi wakakimbia. Na baada hapo tena wakaanza kuogopa, Uislamu huu una kitu ndani. Lakini wamemwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu walioslimu wakawatesa na kuwaua wengine mpaka wakahajiri kwenda Habeshi na wengine wakahajiri kwenda Madina. Hayo yote yametokezea kwa nini? Kwa udhaifu wa Waislamu walipokuwa kidogo na kwa Waislamu wa Makureishi walikuwa wakionea sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kasubiri na asbir, subirini, subirini, neema inakuja, kheri inakuja. Mwenyezi Mungu ameahidi yote haya, amestahimili yote haya. Baada ya miaka 13 ya Makka na miaka 6 ya Madina, imekuwa mingapi hiyo? Miaka 19 mpaka alipokwenda mwaka 6. Baada ya mwaka 5 mpaka mwaka 5 vita vya Ahzab, wakarudi kidogo, wakaingia hofu Makureishi. Mwaka 6 wakasema tunakwenda kufanya umra, imekuja amri kwa Mwenyezi Mungu, panga watu wako, nenda kafanya umra. Wangapi? Karibu watu 400,000 500,000. Wakatoka kimya kimya mpaka wakafika katika eneo la Hudaibia. Hapa Hudaibia wakasita, wakampeleka Uthman ibn Affan, kawaambia Makureishi, sisi tunakuja kufanya umra.
Wakamzuia. Halafu na wao wakamtuma mtu ili wazuie wasiingie, kama alivyompelekea mjumbe, na yeye Quraysh wametuma mjumbe wao kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr. Uthman ilivuma kwamba wamemuua Makureshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari ile akawakusanya Waislamu wale waliokuja ni wote kwa pamoja, wakambai Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tutapigana mpaka kufa, ikiwa amemuua mjumbe wako ya Rasulullah hatukubali, labda tuteketee wote. Hii bai'at Ridwan katika mti, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, katika sura Fath inna fatahna, hakika Mwenyezi Mungu ameridhika nao waliokubai na kufungamana na wewe tahta shajara. Hii bai'at Ridwan. Na alafu baadaye akasikia kwa akaachwa, akarudi. Suhail ibn Amr akaja kutaka nini? Kusikizana na Mtume. Sasa pawepo hudna, pawepo nini, masikizano, treaty wafanye nini, mkataba kwamba pasiwepo na vita. Ala, wewe leo Kureshi mlokaa mkimwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, Madina, vita Badr, vita Uhud, vita Ahzab, hayote leo miaka mitano ya Madina hana raha, hawezi kufikiria lolote, hawezi kutangaza dini nje ya Madina. Lakini ilipokuja hii wakasema wenyewe tunataka hudna, tunataka sulhu baina yetu, ikaitwa sulhu al-Hudaybiyah. Na hii Hudaybiyah karibu na Maka kuingia. Nini, rudini mwaka huu, njoni mwakani, msije na silaha yote zaidi, msije nini, mkae siku tatu, msije kivita, maneno chungu akasema, lakini mwaka huu rudini. Alafu la pili nini, pasiwepo na vita baina yetu miaka 10. Yule alikuwa anakuja na jeshi toka Maka mpaka Madina, leo mwenyewe anasema pasiwepo na vita. Hii itirafu, kukiri kwamba kweli nyinyi mna nguvu sasa, au sivyo? Itirafu min Quraish kwamba Waislamu sasa na nguvu. Hapo kidogo Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa anaona kwamba hapa ndo kuna ushindi. Wakati wanarudi kutoka hapa, wanarudi zao Maka, ndio ikashuka inna fatahna hii, inna fatahna laka fatha mubina. Baada ya mwaka 6, mwaka 7, watu Makureshi wakaenda kuwaua watu katika hizi sulhu, wakasema yote anataka kuingia katika kabila lako wanaokaa karibu na Madina waingie katika himaya yako, na wanaotaka kuingia katika himaya yetu sisi Makureshi na waingie. Wakakubaliana mengi mengineyo, lakini tunataja leo kwa muhimu. Akaja watu wa Bani Bakr wakaua Bani Khuzaa. Bani Bakr watu waliokuwa katika himaya nini Makureshi, wameua watu karibu 20 sio ngapi katika watu ambao katika himaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akashtaki mkuu wao, ya Rasulullah, ametulia watu. Ndio hapa akapanga siri kwenda kuiteka. Miaka 10 hudna sulhu, pasipiganwe, wamevunja wenye Makureshi kwa watu wao kuja kuua watu wetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuhujumu mwaka wa 8 Hijri kwa kuiteka Maka, na ndio ikatekwa Maka wakati huo kwa makosa ya wenyewe, ikawa ndo sababu na Mwenyezi Mungu ataka iwe vile. Wakaingia Maka, kaiteka, kasafisha. Baada ya mwaka 8 ndio akapumua kidogo na nini adhabu ya Quraysh. Lakini kwanza kupumua kidogo kwanza baada ya kushasaini sulh Hudaybiyah mwaka 6, ikawa mwaka 7 tena akapata nini? Akapata fursa ya kueneza dini, akapeleka wajumbe kila pahala kuwalingania watu dini, na akapata kupigana vita dhidi ya Mayahudi walikuwa Khaibar, walifukuzwa Madina na walikuwa kule kabla, na baadaye wakapata nguvu zaidi baada ya kutekwa Maka, ikawa ndio afadhali. Na kila siku zikienda na Mtume sasa anazidi kupata nguvu. Walal akhiratu khairun laka min al-ula, khairu kwamba nini kwako wewe na kwa umma alislamia na vinginevyo. Natosha kwa hapa, tunatosha, tunasimama bihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.